Mimi kama mwenyekiti nilikuwa na machache ya kuongezea. La kwanza ni kuhusu wakulima wetu kutumia hii fursa ya iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya ruzuku ya mbolea kwenye mazao wanayoyalima. Niendelee kuwaomba wakulima watumie fursa hii vizuri na wahakikishe lengo la serikali ya awamu ya sita kwa maana ya kuongeza kipato na tija kwenye kilimo linafikiwa. Hii jambo la pili ni kukemea hususan udanganyifu mkubwa unaofanywa na wakulima. Wakulima wetu wamekuwa ndio source kubwa ya kuwasaidia mawakala kufanya udanganyifu kwenye zoezi hili la mbolea za ruzuku. Nitoe rai na wito kwa wakulima wanapotumia fursa hii ya ruzuku iliyotolewa na Mheshimiwa Rais, wajikite zaidi kuwa waaminifu. Serikali iko makini na sisi na kamati zetu tuko makini kufuatilia na kuona ni wapi kuna udanganyifu, wapi kuna mianya tuizibe, lakini pia tutawachukulia hatua kali za kisheria wale wakulima wanaokubali taarifa zao zitumike kama njia ya udanganyifu wa kuwapatia wengine kipato. Lakini pia wale mawakala wetu ambao mkulima akishadanganya sasa wao ndo wanachukua hizo mbolea wanazikusanya kwa ajili ya kuuza kwa bei ambayo sio ya ruzuku. Kwa hiyo anapata ile ruzuku na faida nyingine juu. Huu ni wizi kama ulivyo wizi mwingine. Hivyo nitoe rai kwa mawakala walioko ndani ya wilaya hii kuwa waaminifu. Sisi tunashirikiana kwa karibu na TFRA, mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kuhakikisha hakuna udanganyifu wa aina yoyote, na pale tutakapobaini hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Ila tatu, tuna maafisa ugani wetu ambao wapo kila kata. Tuendelee kushirikiana nao kwa karibu, watupe taarifa, lakini wasaidie wakulima kutatua hizi changamoto za usajili, hususan hii changamoto ya kupata OTP au password kwa lugha ya Kisafwa, na changamoto chache ambazo zimetamkwa ambazo zimekuwa zikipelekea changamoto kwa wakulima kupata mbolea za ruzuku kwa wakati. Lakini la mwisho, makampuni yanayoleta mbolea Mbeya ni mengi, wote tunawasikia hapa. Nadhani nyinyi biashara pia ni msimu na wakati. Huu ndio msimu wenu wa kutengeneza faida kupitia usajili mkubwa wa wakulima uliojitokeza. Kuhakikisheni hatukosi mbolea. Hakikisheni huu ni msimu wa mbolea kukuzia, hatukosi. Swala la kutoa elimu kwa wakulima wetu kuhusu aina tofauti tofauti zinazosaidia kwenye kukuza mbolea, tushirikiane kwa pamoja. Yapo majukumu yenu kwa maana ni biashara yenu, lakini yako majukumu yetu sisi pamoja na maafisa kilimo kuhakikisha wakulima wetu wanaelewa kwamba tulizoea urea peke yake, lakini sasa ile nitrogen inapatikana kwenye aina nyingi za mbolea ambazo zipo sokoni sasa. Hili lazima tulifanye kwa pamoja. Kazi ya kutoa elimu, kwa maana nyinyi mnatoa elimu kwa wateja wenu ambao ndio wakulima, na sisi pia tutatoa elimu kuhakikisha wakulima wetu wanaelewa na hawapotezi fursa hii ya mbolea za ruzuku iliyopo kwa kutegemea aina moja tu wanayoifahamu miaka nenda rudi. Lakini la mwisho niendelee kuomba tushirikiane. Tusingetarajia Mbeya wakulima walalamike upungufu wa mbolea, na nyinyi mpo na mbolea ipo. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara uwe serious, wewe leta mzigo wako. Na tuna maeneo ambayo hayafikiki. Hii ni changamoto ambayo iko kwenye mjadala. Bado tuna upungufu wa mawakala kuliko tulivyotarajia au inavyotakikana. Hili nalo tutalisukuma kwa kasi tuhakikishe hata kwa kutumia vyama vya ushirika ili mbolea zetu zifike karibu na wakulima kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi.
Namba kwenye OTP ni changamoto kubwa sana. Anakuja mkulima mwingine anakuambia mimi siondoki, kwa sababu ukishaingiza namba kwenye mfumo inatakiwa ilete namba yake ya simu ili aweze kupata ile OTP. OTP unakuta namba yake haina namba ya simu. Hii changamoto ni kubwa sana, na hii inatokea sana kwa watu wazima ambao ilipelekea pindi ambapo wanafanya uandikishaji walikuwa hawana simu, na wengine walikuwa wanachukua tu jambo la kawaida, anachukua na namba ya mwenzake na nini, kwa sababu ukija kuangalia mwingine unakuta kuna namba ya simu, ukiangalia mtu yuko Musoma lakini yuko Mbeya jiji hapa. Hiyo imekuwa changamoto kubwa kubwa zaidi. Na pia changamoto nyingine tunayoipata, tunazozana, mzozano huu unatokea sana. Kuna hii bei za ruzuku jinsi zilivyokaa, unakuta ni 74,000 labda mia ngapi mia ngapi mia ngapi.
Samahani, ili kama serikali pia muweze kulitazama. Tunaomba bei ambayo ni ambayo ipo kamili. Kama ni 75,000 hiyo 75,000, kama 74,000 hiyo 74,000. Hizi pointi zinatusumbua sana. Kuna watu wengine uweze ukaona hizi pointi hizo unarudishaje change katika hali kama hiyo, inakuwa ni changamoto. Pia ukija kuangalia kuna watu wengine ni wasumbufu kweli, watu wengine sio waelewa. Anakuambia basi naomba hiyo change yangu, changamoto. Tunaomba bei ambayo ni kamili.